Tumeambiwa masaa 72 baada ya kifo ya Jirongo hakuna jina hata moja kutoka kwa Climax bus. Tungependa kuambiwa hiyo basi ya Climax ilikuwa imebeba wakina nani, sababu basi ya kwenda Busia inabeba Waluhya. Haituwezi kuwa tumempoteza Mluhya hapo, alafu jamaa moja peke yake ndio anakuja kusema kwamba alihusikana na hiyo accident. So masuala haya sisi kama jamii tunasisitiza Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia uongozi wake aambie hao DCI kwamba we want those answers. Hatutaki maneno ambayo imeanza kuwa katika magazeti leo, mnaona wanaanza kuwekelea kusema kwamba kulikuwa na handbag katika gari. We don't want those side shows. Tunataka tuambiwe wale watu 65 ambao yule dereva alisema walikuwa na yeye walikuwa wapi, hawakupiga picha yoyote, ni akina nani? We want those answers. So we are saying that tumekubali tumepoteza ndugu yetu, lakini tunataka hayo majibu, and the buck stops at the president himself. Yeye aamurishe vile anaamurisha vitu vingine, aamurishe masuala haya yafanyike. Rais William Ruto, tunakuomba kama jamii, tafadhali amurisha DCI, amurisha wale watu wote kupeleleza maneno haya ya Jirongo kabla tumzike. Tunataka majibu haya. Ningependa tumwalike former speaker, Mheshimiwa Justice PDP kwanza and then speaker.